Kwanza ningeomba nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kunijalia nimefika hapa na nimejionea hali halisi inayoendelea. Na mbili, kwa ndugu zangu wa hapa Gonja Mpirani, nazo salamu nyingi za pole kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu na anawapeni pole kwa hili jambo ambalo limejitokeza. Jambo hili liko nje ya uwezo wa mwanadamu, kwa sababu mvua ni kitu ambacho sisi wanadamu hatuna control nacho, ni jambo la Mungu mwenyewe. Naomba tu niseme kwamba tunashukuru Mungu kwamba hapakutokea maafa ya kupoteza uhai wanadamu, na ninayo matumaini kwamba hata vilema havikupatikana maeneo haya. Tumshukuru sana Mungu kwa jambo hilo. Mkuu wa mkoa na timu yako ya kamati ya ulinzi na usalama, ninakupongezeni sana kwa hatua za haraka mlizozichukua kuja katika eneo la tukio na vile vile kuweza kutazama na kuokoa maisha ya watu na mali zilizokuwepo maeneo haya. Lakini pia vile vile ninaomba nijivunie timu yangu ya TANROADS ikiongozwa na Engineer Besta na Engineer Kiando kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuhakikisha mnachukua hatua za haraka ambazo ni pamoja na kutengeneza eneo kwa kupita watu kwa miguu ili kusudi wasishindwe kabisa kufanya shughuli zao. Lakini na haraka sana mmeleta daraja lingine la dharura lile la chuma, na haraka wametoka mainjinia kutoka taifani, wote wamekuja kuweka kambi hapa. Na katibu mkuu na mtendaji mkuu, kipimo chetu cha kwanza kwa wataalamu wetu mainjinia wa mikoa yote ni ule utayari wao wakati wa dharura. Sisi tutampima mtu umahiri wake na uwezo wake kwa namna ambavyo ana respond, anachukua hatua za haraka wakati wa dharura. Hiko ndio kipimo chetu cha kwanza. Ama kazi za kawaida hizo anaweza kufanya mtu mwingine yeyote anaweza kufanya. Hivi ulivyofanya Engineer Besta na Engineer Kiando na timu zenu kuchukua hatua za haraka, kuchukua wataalamu wabobezi wa madaraja kutoka taifani kuja kuungana na hawa walioko hapa mkoani na kuleta yale madaraja ya muda, ndivyo tunavyotaka iwe nchi nzima, na kwamba mnafanya kazi usiku na mchana. Iwe kweli usiku na mchana, mfunge taa hapa, ziwepo taa hapa usiku na mchana, pawe panafanyika kazi. Nimeona taa zile hazitoshi, ongezeni, fungeni katika magari huku, mnaweza mkaazima hata za wakandarasi. Azimeni, mfanye kazi hapa usiku na mchana, na kama mtazidisha Jumatano, kwa mkoa akiniambia zimezidi mpaka Jumatano, nitakuja tena mimi mwenyewe na mimi nije kuungana na ninyi hapa. Sasa mimi na mkuu wa mkoa tutaweka kambi hapa, tutachukua hema tutaweka hapa, lakini nina imani kwamba mpaka kufika Jumatano tutapata taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa ya kwamba magari sasa yanapita na shughuli za wanadamu, za wananchi, za Watanzania zinaendelea kuendelea katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na shughuli za ulinzi na usalama ambazo hizo ni muhimu sana kwa usalama wetu sote kama Watanzania. Kila mmoja akae mkao wa tahadhari, akijua kabisa kwamba wakati wa mvua ziko barabara zinakatika kama hivi, lakini vile vile na zile kwa sababu ya mashimo, hatutamani kuona mafoleni makubwa kule mikoani, kule mawilayani. Kwa hivyo mameneja wetu wote muwe mkao wa tayari, wa tahadhari, wa emergency na dharura, ili maisha ya Watanzania yasisimame.
Barabara hii inahitaji uimara mkubwa sana, kwa sababu maji yanayotoka kule juu hayaji maji peke yake, yanakuja na mawe, yanakuja na magogo. Kwa hiyo yakifika, kama unavyofahamu maji yana nguvu sana. Kwa hiyo ndio iliyosababisha daraja likavunjika, lakini niwapongeze na kuwashukuru meneja na timu yake, wanafanya kazi usiku na mchana, na kama alivyokuambia baada ya siku 3 wananchi wataendelea kutumia barabara hii. Na umeona mabasi, kwa hiyo akija wanateremsha abiria, wanavuka kwa hicho kivuko, wanakwenda ng'ambo ya pili, wanapanda magari mengine, wanaendelea na safari. Kwa hiyo ni shida kubwa kubwa sana, lakini yote tumshukuru Mungu kwamba hata siku hiyo hiyo roli haikupoteza maisha ya watu, ilitumbukia, lakini walipona na wakasaidiwa kutolewa.
Tumejenga kivuko cha muda cha miguu ambacho wananchi watakitumia kuvuka eneo hili, lakini magari madogo na pikipiki zina eneo lingine hapo juu zinaweza kuvuka. Tutaendelea kulimonita na kuliangalia kwamba leo ni eneo ambalo ni salama kipindi hiki ambacho tunafanya kazi hii. Mheshimiwa Waziri, tunategemea kazi hii itatumia siku tatu. Jumatano tunategemea kufungua mahali hapa na magari yaweze kuendelea kupita. Timu hii inafanya kazi mpaka usiku na hata jana walikuwa hapa mpaka usiku wakiendelea na kazi.